Haleluya. Matendo makuu ya Mungu yanafanyika usiku wa manane. Matendo makubwa ya shetani yanafanyika usiku wa manane. Kuna mtu analala na kipawa, anaamka na mapepo. Ndio maana watoto, tafadhali usilaze mgeni na watoto. Watu wanapolala hivi, power zao zinainuka usiku wa manane. Kila power inaanza kuoperate. It depend power ipi kubwa ndio itasambaa pale. Angalia watoto wanaokaa boarding, sivyo wanavyotoka nyumbani kwa wazazi wao, sababu wanalala mchanganyiko. Chumba cha watoto kiheshimiwe. Wazazi, kama mnapenda sana wageni, watafutie lodge walale, msiwachanganye na wageni. Unapolea mtoto unatumika. Hiyo ni sanduku la Mungu. Huyo ni waziri mtarajiwa, huyo ni amiri jeshi mkuu, huyo ni rais wa kesho. Nilisema hakuna mtoto mzazi anaweza kuzidi mtoto, kwa sababu mtoto ni 2 in 1. Kama wewe ni superstar, yeye atakudabo. Hiyo ndio baraka ya kwanza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hakuna mahali Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu nitakupa ng'ombe. Akifanya vizuri anamwambia Isaka nitampa hiki. Akifanya vizuri anasema Isaka atatawala. Haleluya. Kwa hiyo kumbe baadaye wewe utajiangalia kwa mtoto wako. Haleluya. Haleluya. Na nilisema hivi, ukiona mtoto anakusumbua nyumbani, shuleni ndo anavuka mageti, nyumbani ndo anavuta bangi, yaani yeye ndo vurugu, huyo ndio Yusufu wa familia. Shetani anataka ampeperushe ukose. Haleluya. Hawezi kusumbua mtoto ambaye sio Yusufu. Anasumbua Yusufu. Kwa hiyo wewe unatakiwa umwambie shetani, Mungu hawezi kunipa zawadi mbovu. Mungu hawezi kunibariki zawadi mbovu. Huyu ni Musa wa familia. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana pale? Kwa hiyo usiku wa manane mambo mengi yanatokea. Tusaidie sana watoto wetu kwenye kulala. Maandiko yanasema wanawake wawili walikuwa na watoto wawili, wote wakalala. Mmoja akalalia mtoto wake akafa. Alipoamka akaona mwenzake na usingizi, akasogeza maiti kwa huyu mwenye mtoto hai, akaiba mtoto aliye hai. Kwa hiyo usiku wa manane zinafanyika changing kubwa sana. Kama unatarajia kufanya mambo makubwa, lala saa 1. Na kama unataka kufanya maombi ya usiku wa manane, usiku kula matunda ili upate njaa uamke, hautatoboa. Kuna maisha lazima ulale macho. Kuna maisha. Ngoja nikwambie kitu, tumezaliwa kwenye familia za ushirikina. Hakuna mtu amezaliwa kwenye familia tu. Watoto wetu sisi ndo wanazaliwa kwenye familia za wacha Mungu. Biblia inasema hivi, yani ukifanya mema vizazi vingapi? Ehe, na ukifanya mabaya vizazi vingapi? Kwa hiyo kuna mtu ana struggle kwa ajili ya jina la babu yake, kwa yale matambiko. Yaani kuna familia walitambika, wakatambika, wakatambika. Sasa wewe unachomoka kama Musa. Unawaza kwa maombi yako tu ya kupiga miayo masaa 24 itatosha. Uje uchimbue yale mashimo. Wewe mwenyewe ndo kwanza unaitwa Mwizarubi. Hilo jina umerisi na mambo ya jina lile yanakufuata. Kuokoka na kwenda mbinguni hakuna shida, kubaki duniani na kupata baraka yako. Haleluya. Kwa lazima kama unataka kumove on, tumepewa jina la Yesu. Hatujapewa jina la Yesu kwamba eti litakuwa pale linakutetea. Anasema ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu. Alitoa mfano, akajitoa yeye kutuonyesha kwamba lazima tupambane. Kwa nafasi yako, mganga analala kule njia panda na picha yako na majina yako, wanatoka pale wanaenda ofisini unakofanya kazi, wanaweka madawa, picha yako imebaki kwa mganga. Wao hawalali usiku kucha ili wewe usifanikiwe. Wewe unakuja kuamka saa 12 wamemaliza na kuroga. Amka saa 6 kamili.
Haleluya. Wakati bado wako kule chini wanajipanga, unaachilia kifusi cha Bwana wa majeshi, unazima mishale yao, halafu unapiga plasta ya fire. Wakija wanajipata moshi, wakija wanajipata hewa, wakifika kwenye nyumba yako wanaona bahari, hawaoni kitu. Umeshafunika na maombi yako ya usiku wa nini? Manane. Haleluya. Tumesikilizana hapo? Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura